And this thing is huge. It's a tsunami. It is unstoppable. No force on earth is going to stand on our way. So rest assured that with their machinations, this meeting is going to take place, just like they tried in Kitengela, but the meeting went on. So they are going to continue to be huge, and the forces that be better be prepared for this huge movement of the people, by the people, for the people.
Tunataka amani, mkutano ikuwe yenye amani, kijana yetu akuje aone kwao, apewe kuku, tumpatie baraka. Sisi tunajua Sifuna yuko na nyota. Raila Odinga alitabiri, alisema hivi, uongozi kutoka hapa jamii ya Mulembe itatoka kwa maji. Wakati Wamalwa kijana alikuwa, wakati Masinde Muliro alikufa, nyota ya Jaramogi Oginga ilionekana. Wakati Jaramogi Odinga alikufa, nyota ya Wamalwa kijana ikaonekana. Wakati Wamalwa alikufa, nyota ya Raila Odinga ikaonekana. Raila ametuacha, ametuacha na nyota. Kama vile Yesu alikufa akaacha Holy Spirit, ametuachia kijana anaitwa Edwin Sifuna. Vijana Sifuna oye! Sisi ni Sifuna. Sisi ni Sifuna.
Sisi ndio Sifuna Kakamega edition. Eh? Ni moto. Ni moto. Ule mzee wa ng'aa
Mheshimiwa Party Leader, ukimkaribisha mtu ndani ya ODM lazima uniambie vile tabia yake na yangu inafanana.
mficha asione hii. Akiona hii. Eh? Akiona hii. Sijui mahali ataishia.
Mnanielewa? Uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani?
Gari ya sound. Eh? Sound system ndio hiyo inakuja. Swali ni moja tu. Watu wa Kakamega, muko tayari?
Mwenye kuandika ni nani?
Muko tayari?
Sifuna, mimi. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe.
Sisi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Wanakuja ni kesho, ni kesho.
Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua?
Haya, haya, naona watu wakilala hosi, wala watu wa tumbo kubwa wata kukula na huko, naona mkilala hosi.
Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? So wengine ambao wanazunguka, na kwa sababu baba alituambia we keep our identity.
Si tuliweka system zile zingine mkaiba.
Mimi rangi yangu ni hii chungwa.
Sasa tumepata gari ndio hiyo inakuja.
Hawa wote ambao unaona hapa ni members wa Central Committee. Tuliketi tukasikizana kwamba
Kakamega hai. Hii ya Kakamega itakuwa moto hii. Hii. Haya, haya, haya. Mkitaka leteni hizo goons mnataka kuleta. Pelekeni hizo goons mnataka. Nasikia mnataka sijui kuweka kwa maroli mbebe mpeleke huko. Pelekeni. Ni moto. Ni mbaya. Nimeona mpaka yule DJ wa ninyunyuzie maji. Mnamkumbuka?
Kama we ni goon na unapanga kwenda Kakamega kuharibu mkutano wa kina Sifuna na kina Babu Owino, whether umetairiwa or not, make sure on the way umebeba makasi na wembe, kwa sababu unaenda kutairiwa tena, na kama bado hujatairiwa utatairiwa. Waluhya wataki mchezo. Luhyas ni watu wenye na nasikia Luos ndio wanabebwa kwenda kupeleka vurugu huko. Luhyas ni watu ambao wamesimama na Luos for a very long time. When one of them is rising kama Sifuna, we have no choice as Luos but to support him. So kama unapanga kwenda kuleta vurugu in Kakamega, makasi. Na ujue hapo hakuna utaratibu ati pole dadi, huko ni rough. Hata usipochunga kitu yote inaweza katwa itupwe nje. Don't attempt kukanyaga Kakamega kama we ni goon. We will deal with you perpendicularly. Useless. Term ni moja.
Mtoto akililia wembe mpatie panga, hiyo ndio itakata mali pakubwa. Kuna fununu that kama wewe ni goons ukiingia Kakamega hautoki ukiwa alive. Alafu sasa kuna wewe mwenye mtu anakuchocha, anakupatia peanut, unapanda gari unaenda mpaka Western. Bro, bro, zile upini mtapigwa. Chocho unaenda Kakamega kwenda kama we ni goon, tafadhali. Hizi hata ni vitisho. Kama we ni goon, yani kuna fununu, the moment mmestep Kakamega hakuna kutoka. Ni wewe ndio utaamua. Sisi hatuendi kubeba lawama. We as lawyers hatuendi kubeba lawama.
Warning ishatoka. Warning. Hatutaki tusikie oh, sijui kulienda kukakua. Mmeshapatiwa warning, msiende Kakamega.
My name is Edwin Sifuna.
So tomorrow the Linda Mwananchi tour is headed to Kakamega town.
I am the Senator of Nairobi, and I am standing here in my capacity as the Secretary General of the Orange Democratic Movement.
And along the week we have had different leaders from both the opposition and those ones in government promising each other a very, very tough battle.
Your Excellency, in the capacity as SG, I have certain constitutional duties, and that is why I'm standing here to execute those duties in accordance with the constitution of ODM.
Yes, they have been promising each other war on the social media and in their gatherings. I'm being told the Busia governor, the Kakamega governor, has organized goons, among other leaders from Western, have organized goons to counterpart those people who will be attending the Linda Mwananchi rally.
We have taken the liberty to read out this memorandum of understanding so that we are all clear on what it is and what it is not. We are all clear on what it is and what it is not.
So this is what I'm going to say. Siasa ya Western hukuwa siasa mbaya sana.
As SG, I want to confirm that this document has been processed through the relevant party organs.
You know, I studied in Chavakali High School and some of the times siasa ilikuwa inanipata huko. Huko Western people kill each other.
And Your Excellency, I have here in this room members of the party's central committee who I just request to stand up so that they confirm that this is a decision of an organ of the party.
And that is why you saw that MP, this one called Hu Baraza, shot somebody juu ya siasa, alimpiga risasi. So in that meeting tomorrow, let us expect casualties and chaos.
Please stand up if you're a member of the Central Committee of ODM.
Hakuna kitu mzuri itatoka kwa hiyo meeting ya Kakamega.
Thank you very much. You may be seated.
Ile kitu itatoka huko Kakamega ni vifo na vitu ambayo hatufai kuwa tunaona na macho.
Your Excellencies, the President,
So I want to advise those who are planning to go for the Linda Wananchi in Kakamega.
I've been requested to pause.
If you love your life, kindly avoid that rally. Avoid that rally, because the only thing that will save your life is
Can I proceed, Your Excellencies?
Thank you very much.
avoiding that rally.
Niwaambia baba ni baba ya kila mtu.
But if you want to visit your creator early, attend that rally and make sure you are on the front line.
So baba akisema fanya hivi lazima ufanye hivyo. I think all of you know where we've come from. Today is a very important day for all of us because the unity of this country is greater than the interest.
Don't go behind. And even if you are a leader, don't stay inside the car, please. Get out of the car and walk with the people. Don't stay inside the car. We want you to feel the wrath of the people. So ile kitu ambayo tutaona Western kesho haitakuwa Linda Wananchi. Ile ni kichapo na ile itakuwa tu kitu ya.
Magoons nasikia wako tayari, wameshapangwa kitambo kwenda kuharibu mkutano ya Edwin Sifuna huko Kakamega. Lakini sasa mimi nataka ni wa challenge nyinyi magoons. Ukikuja huko Kakamega ukuje na bosi wako, kwa sababu it will not be easy. Huko watu watakimbia mbio yenye hata haitaonekana. Huko ukienda na ile tu akili ya kusema ati wewe unaenda kuharibu mkutano wa Edwin Sifuna, utaenda kukimbia mbio yenye hata utaweza, juu hiyo tauni yote iko kwa mikono ya watu wa boda hivi. Hakuna mahali penye utakimbia. Wacha nikwambie for free. Huwezi toka kwa watu wa boda, huwezi watoka. Na nyinyi watu wa boda pale nini Kakamega town, abana befu, be careful. Mulola mmatoka imtoka yosi yosi neitya wanawaleta na magari zenye sio za passengers. Those people wanaletwa na magari huko hivyo chini chini, ama wanakam na bike. But sasa Kakamega hawatakuja na mabikes. Don't expect motorbikes. Those people wanakuja na magari, wale goons. So nyinyi mtake cover wale watu wa motorbike pale Kakamega. Mko na bado kuna mbogi ya vijana pale Linda Mwananchi, musiwe na shaka, komando anakuja huko hivyo. George Natembeya atakuwa huko hivyo, atawapatia support. Anakuja huko hivyo kwa support, atawapatia support. So msilet down our Sifuna. Sifuna amepokelewa vizuri pale Kitengela, lakini wenye walizua vurugu walikuwa polisi. Muende mfanye mkutano yenu vizuri pale Kakamega, lakini mtu akileta furugu huko ni kwa Luhyaland. No mercy. No mercy kwa any goons. Wale magoons wenye wanatumwa, unajua kuna magoons wenye wako kwa, kuna magoons wanapewa bunduki. Si mumeona visa huko hivyo, anakuja anajifanya police but ni goon, amepewa bunduki ati wakuja wawatishie ili msiseme vile mnataka. Sasa mimi wale magoons, mimi naambia wale magoons, wewe ukienda huko Kakamega, go at your own risk. Msidhani huko mnaenda kukutana na watoto au ni ndume, na vita ndio kitu yenye wanajua. Mtoto Mluya kama kuna kitu anakuanga anajua sana ni vita.
Sisi tunakuanga tumefunzwa hard life. Hard life. Huko Kakamega kwenye wanatuma magoons, ujue Western hakuna kitu yenye William Samoei Ruto ametufanyia huko hivyo. Anakatanga kupeleka huko kwetu maendeleo because anasema sisi tunasema one term. Waluhya wanasema one term. So hakuna maendeleo yoyote yenye amepeleka Western. Wewe ukijiunga na wao ati unakuja kuharibu huko Kakamega na hakuna kitu yoyote yenye wameleta huko hivyo Kakamega, we jua no mercy. There will be no mercy to any mwenye atakuja huko hivyo kuwajaribu kuharibu mkutano ya Sifuna. No mercy. Na
Wewe ni goon na umetolewa Kisumu, that I'm speaking of Nyalenda, Obunga, because mostly mnatolewaga Obunga hapo slums. Also Kondele ama Manyatta, kindly, na unaenda Kakamega, please, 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 kindly just tell your family that you know this is my last word. The way Oburu always speak, this is my last word. Mimi sirudi, nawaambia bye. Because bro, you are not going to return. You are going to return on a casket. Sasa. Sasa. So if you are a goon and you want to go there, just know that you are going to die. You are going to be alive. You are not going to return home. You return home in a casket. Because you know, clearly, those people have said that they are not going to tolerate any nonsense about goons who are going to be sent there to destroy that Linda Mwananchi ground that is being orchestrated, scripted, and planned with Edwin Sifuna, Babu Owino, Osotsi, and none other than James Aggrey Orengo. Huko Kakamega, we are waiting more things to unfold. Kesho.
Kesho kuna mambo mingi inafanyika. And since kuna mambo mingi inafanyika, kuna mkutano itakuwa Siaya na kuna mkutano itakuwa Kakamega. Mahali penye utaenda, make sure uko safe. Number 2, kama wewe ni goon na umekuwa hired either by serikali or anyone, uende udisrupt mkutano yenye itakuwa Kakamega, because hiyo ndio mkutano yenye itakuwa kubwa. Hiyo mkutano yenye itakuwa Kakamega, kama wewe ni goon utakuwa hired uende udisrupt hiyo mkutano ya Kakamega, shauri yako.